Tunaendelea. Wa idha massa an-nasa dhurrun da'u rabbahum munibina ilayhi thumma idha adhaqahum minhu rahmah idha fariqun minhum birabbihim yushrikun. Wa idha massa an-nasa dhurrun, yakiwapata watu madhara au yakiwagusa, masi ni kugusa tu, hata madogo ambayo yanawakera na kuwatia dhiki na kuwatia katika shida, wakawa wanafuta mbinu zao zote wakashindwa kujinini, kujitoa na madhara haya yaliyopata, ikiwa madhara ya ugonjwa, ikiwa madhara ya dhiki ya maisha, ikiwa madhara yote yale, hugeuka kwa Mola wao, munibina ilaihi. Basi hawa watu utaona hao wametubu kwake na wamerudi kwao. Thumma, ikapita muda baadaye, thumma idha adhaqahum minhu rahma, ikisha baada hapo akiwaonjesha tu, adhaq yudhiq, yani kumwonjesha rehma ndogo tu, idha fariqun minhum birabbihim yushrikun, hapo hapo utaona kundi miongoni mwao kumshirikisha Mola wao mlezi, akarudi katika ushirikina wao. Aya hii Mwenyezi Mungu anasema inapowagusa madhara yoyote, mengine anaweza kuyamudu na kuweza kujiepusha nayo, lakini yanapokuwa makubwa hakuna pa kuelekea ila kwa Mola wao, na huku na kutubu na kuomba, kwa sababu ile maumbile yao yanajua kwamba hakuna kuelekea kutoa shida hii ila mwenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa binadamu alivyo, mara moja ikimjia rehma Mwenyezi Mungu akiwaonyesha tu kidogo, sio kwa mimi ni rehma hiyo, adhaqahum bas rahma minhu rahma, utaona fariqun minhum birabbihim yushrikun, kundi katika hao miongoni mwao humshirikisha Mola wao. Aya hii ukitizama, idha fariqun, tukija neno fariq, kundi, kundi katika wao, fariq kundi katika wao, minhum miongoni mwao wanafanya nini? Wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, sio? Birabbihim mushrikun, sawa eh? Yushrikun. Na ukitizama kama utakwenda Surat Ankabut aya 65, fa idha rakibu fil fulki, wanapopanda chombo merikebu, da'u Allah, humwomba Allah, kwa sababu wanajua katika hatari baharini. Da'u Allah mukhlisina lahu din, kwa ikhlasi yasa hufanyia ikhlasi Mola wao. Falamma najahum ila albarri, anapookoa akawapeleka katika bara, wakatoka nje ya bahari. Idha hamna fariqu minhum, hapo wote hum mushrikun. Ina maana kwamba hapa aya yetu ya katika Surat Rum, wa idha massa nasa dhurru, inapowagusa tu wako katika ardhi, miongoni mwao katika amani yake, lakini lile kosa lenyewe tu ambalo dhiki na madhara yanayopata likishaondoka, rehema Mwenyezi Mungu ikaja kuondoshea, utaona kundi wako hivi, kundi wako hivi. Lakini katika bahari wako katika chombo, mawimbi makali, upepo mkali, wote kwa pamoja, hamna fariqu minhum, wote wako katika nini? Kuogopa na kumwomba Mwenyezi Mungu. Na kisha baadaye aya inaposema nini? Falamma najahum, wakishatoka ila albari, wote kwa pamoja warudiane. Kwa hivyo ile fariki, tazama tofauti baina moja katika fulk, katika bahari, katika marikebu, katika chombo, na moja katika nini? Katika bara, katika ardhi. Kwa hivyo aya hii Mwenyezi Mungu anasema idha fariqu minhum birabbihim yushrikun, wamemshirikisha wanapo idha massa nnasa dhurrun, inapomgusa madhara, da'u rabbahum, wanamjua Mungu alipo tena na kutubu na kurudi kwake na kuelemea kwake kwa kila hofu na ikhlas. Lakini ikiondoka tu Mwenyezi Mungu akiwaonyesha tu rehma ndogo, wamerudia pale pale uzi wao. Na Mwenyezi Mungu tunajua neno maanake fa adhaqahum minhu rahma, kuonyesha.
Na kuonja tunatumia kitu sehemu gani ya mwili? Kuonja ulimi. Na unapokula chakula wewe siku zote ulimi ndio kitu ambao utamu wote uko katika kuonja ulimi, na ulimi ule unakwambia chakula hichi kitamu. Kishapita kwenye ulimi hakuna utamu wote, unabakia kutafuna na kupeleka katika mwili. Lakini ile utamu unapokuwa mkubwa katika ulimi ukatafuna, oh, chumvi yake imekolea, pilipili yake imekolea, utamu, au sio? Mashaallah, tamu laini, unaponda tu, hasa ile raha yake ile hata unapopeleka tumboni unaendeleza kwa raha, kwa sababu ya ulimi imechukua athari kubwa katika mwili. Lakini Mwenyezi Mungu anapokuta katika aya nyingine, faadhaqa, Mwenyezi Mungu anasema faadhaqahu Allahu, akamwonyesha Allah libasa aljui wal khawf. Kuonja hiyo eh? Vipi kuonjesha? Allah ameonjesha kivazi cha nini? Njaa wal khawf. Tayeb, aljuu wapi? Njaa inakuwa sehemu gani? Tumboni. Na hofu wapi? Kwenye moyo. La, akaambia la, la. Njaa ikikukamata mwili mzima unapata tabu, unaona huwezi kwenda mikono, au si? Na hofu je, ukiwa moyoni unatetemeka mikono, uso wako unabadilika rangi, macho unatoka, au sivyo? Kila kitu. Kwa hivyo mwili mzima. Kwa hivyo unapoona aya kama faadhaqahu Allah, akamwonyesha Allah libas, kama kwamba kivazi kilichomvalisha mwili mzima, aljau wal khawf. Unaona? Kwa hivyo idhaq, dhauq ina maana kubwa, sio kwamba maanake basi kuonja tu kidogo. Kadhalika idha massa, mas kugusa, lakini kimassa nini dhur, madhara, yani kama kwamba imempata kote. Binadamu mwepesi wa nini, wa kuhisi jambo dogo linafanya la kuwa kubwa katika mwili wake. Ndio kwa maana akasema mwili vile Waislamu wote kwa pamoja ni kama kiwiliwili kimoja. Kiwiliwili kimoja kikidai kuumwa kisehemu ya mwili, mwili mzima unapata tabu na kukesha na homa, au sivyo? Hadithi ya Mtume inasema hivyo, au sivyo? Kwa hivyo kitu kimoja kimekamatana na vitu vyote katika mwili, na kuonja kwako kumekamatana na mwili mzima. Ikiwa katika kushiba unashiba mwili mzima, sio tumbo tu, na ikiwa hofu, hofu mwili mzima, sio sehemu ya moyo tu. Kwa hivyo hapa fadhaqa Allahu libas aljuu inakuonyesha namna gani kwamba kuonja ni kama kwamba kupata nini, na mas kugusa hata imetumika ni kaifa, ni vipi nitapata mtoto walam yamsasni bashar, wala hajanigusa binadamu. Wakasema la, hukukugusa ule kumwingilia sasa, hajaniingilia binadamu vipi tupata, au sivyo? Kwa sababu kugusa hakusababishi kupata mtoto, au sivyo? Kwa hivyo subhanallah, Mwenyezi Mungu anatumia lugha, anataka zile akili zenye kufahamu kuonja utamu wa lugha na nini kusudio la Mwenyezi Mungu. Hata neno likitumika kama mas wa dhaqa, ni nini kusudio lake? Kusudio ni kubwa zaidi kuliko unavyoona kama kwamba unavyopitia mbio mbio. Fadhaqahum, akaonyesha nini? Adhaqahum minhu, kutoka kwake rehma, bali amewashushia rehma. Amewashushia rehma. Idha fariqun minhum, utaona kundi katika wao, birabbihim yushrikun, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Na hawa Mwenyezi Mungu aina watu kama hawa wanaachia rehema zake, anawashushia, wanakuja wanapata madhara mengine. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anateremsha rehema zake na bado wako katika kushirikisha Mwenyezi Mungu, anawaachia, anawapururia. Liyakfuru bima atainahum, waendelee kukufuru na kuyakataa yale tuliyowapa. Fatamattau, stareheni tu. Fasawfa ya'lamun, fasawfa ta'lamun, basi mtakuja jua siku ya siku. Fasawfa ta'lamun, mtakuja jua siku ya siku. Kwa hivyo aya 34, liyakfuru bima atainahum fatamattau fasawfa ta'lamun, waendelee kukufuru kwa yale tuliowapa. Tumewapa kila kheri, lakini hawajajua kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake, wakaendelea kumshirikisha na kuendelea kukufuru. Basi Mwenyezi Mungu anasema fatamattau, endeleeni kustarehe na msifuate maamrisho yake. Mnatumia starehe za Mwenyezi Mungu alizokupeni, lakini kisha mnakataa kutekeleza maamrisho yake. Basi fasawfa taalamun, mtakuja jua wakati gani? Wakati watasimama mbele ya Mola wao, baada ya kusha kutoka roho kuanzia kaburini Mpaka kufika mbele ya Mwenyezi Mungu kwa haki, na adhabu inawasubiri kwa kila aliyekuwa katika aina hii ya watu. Mwenyezi Mungu inshallah atuepushe na aina hii ya watu, atujalie min alladhina yunibuna ila Allah. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'al alqur'ana rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa dhahaba hammina wa ghammina. Allahumma arzuqna tilawatahu ana al-layl wa ana an-nahar waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna rabbil alamin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Allahumma zidna 'ilma wa zidna tuqa wa zidna rushda rabbil alamin, waj'alna mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma habbib lana al-iman وزينه في قلوبنا وكره لنا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الراشدين المهتدين يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعف عنا. اللهم تجاوز عنا. اللهم الطف بنا. اللهم ارحمنا. اللهم تقبل منا. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة والقبول، وأمتنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق.